Hold up.
Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali ambazo zimechomoza hapa nchini Tanzania, lakini pia na nje ya nchi, kwa maana kwamba tunakuletea taarifa hapa hapa. Sasa kubwa zaidi tunaangazia usajili ambao unaendelea katika dirisha hili la usajili hapa nchini Tanzania. Klabu ambayo tunaiangazia hapa, tunaangazia Simba Sport Club ambao wao pia wako wanaendelea kusajili na pia hawako nyuma sana katika usajili. Tumeona wamemtambulisha Habibu Kyombo, wamemtambulisha Moses Phiri, wamemtambulisha mchezaji mwingine hapa Victor Akpan kutoka Coastal Union. Wamemtambulisha wachezaji kadha wa kadha hapa Simba. Victor Akpan wamemtambulisha, Moses Phiri wamemtambulisha, lakini pia wameweza kumtambulisha Habibu Kyombo, naye wamemtambulisha. Kwa hivyo wamejumla wachezaji wanne sasa ambao tayari Simba imewatambulisha wachezaji wanne ambapo Simba imeweza kuwatambulisha. Lakini kuna wachezaji kama wawili hivi ambao Simba inawataka na bado haijawatambulisha. Mmoja kati ya wachezaji hao kuna Agostine Okra, yeye huyu bado. Kuna Cesari Manzoki naye huyu bado hajatambulishwa katika klabu hiyo. Sasa leo tumeona kuna taarifa ambayo tunakuletea kuhusiana na Simba, na hii inahusu dirisha hilo la usajili kwamba imefahamika sasa kuwa ofa ya klabu ya Simba imekubaliwa na mlinzi wa kati raia wa Ivory Coast Ousmane Ouattara. Ousmane Ouattara huyu tayari Simba inataka kumsajili, na taarifa ambazo tumezipata hapa ni kwamba taarifa ambayo tumeipata hapa ni kwamba kuna ofa nzuri zaidi kuzidi vilabu vya Azam FC na Racing Club ya Ivory Coast. Kwa hiyo mchezaji huyu anatakiwa na Azam FC pamoja na Racing Club ya nchini Ivory Coast. Ousmane Ouattara ni mchezaji ambaye alikuwa anachezea klabu ya AS Vita, mchezaji wa klabu ya AS Vita nchini Kongo. Sasa hapa tumepata taarifa hiyo, kwa huenda mchezaji huyu akatambulishwa kunako klabu ya Simba kuanzia hivi sasa tunavyozungumza, kwa sababu Simba alipeleka ofa, lakini kabla ya hapo kulikuwa na ofa ya Azam FC na klabu ya Racing Club ya huko kwa nchini Ivory Coast. Sasa Simba na wao wakajumuika katika mbio hizo za kusaka saini ya mchezaji huyo, wametuma ofa na ofa yao imekubaliwa rasmi. Kwa hiyo kama imekubaliwa, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mchezaji huyo akaja Simba. Kwa hiyo kilichobaki hapo ni mazungumzo kati ya mchezaji mwenyewe na Simba, kwa maana kwamba mazingira yake ya kuishi na mshahara na bonus na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini kuhusu Simba na klabu wameshakubaliana tayari kwamba mchezaji huyo aweze kusajiliwa na kuja katika klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa tunapozungumza hapa, huenda mchezaji huyo akajiunga na klabu ya Simba baada ya Simba pia kutambulisha wachezaji kadha wa kadha kama nilivyokuambia hapo awali. Imemtambulisha Moses Phiri, imemtambulisha Habibu Kyombo, lakini pia imemtambulisha mchezaji mwingine kama vile ambaye huyu ni naye alikuwa anacheza klabu ya Coast. Simba imechukua mchezaji wa Coast ambaye pia imemtambulisha mchezaji huyo, ambapo juzi tu tumeona hapa imeweza kumtambulisha ambaye ni huyu ni Victor Akpan nimekwambia, lakini Abu Kiombo pia imemtambulisha tayari. Moses Phiri imeshamtambulisha. Simba hiyo, klabu ya Simba hiyo imekwisha mtambulisha mchezaji huyo. Kwa hiyo sasa tusubiri kuona wachezaji kama Cesar Manzoli, Augustine Okra na huyu ambaye sasa Simba wanataka kumchukua ambaye ni mlinzi wa kati huyu raia wa Ivory Coast Ousmane Ouattara. Ousmane Ouattara fundi kweli kweli huyu Ousmane Ouattara, ambapo Simba inataka kumchukua mchezaji huyu. Kwa sasa tusubiri kuona, amechezea klabu hiyo ya AS Vita, lakini Simba wanataka kumsajili mchezaji huyo. Mpaka sasa wenyewe wamekubali ofa, ambapo kulikuwa na Racing Club na Azam FC pia walikuwa wanataka ofa ya mchezaji huyo. Walikuwa wanataka ofa ya mchezaji huyo. Sasa tunakwenda kuangalia profile yake huyu Ousmane Ouattara.
Ousmane jina lake kamili naitwa Ousmane Adama Ouattara, amezaliwa Disemba 22 1993. Ni mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast na ni beki wa kati. Beki wa kati. Hapa sasa jina lake kamili ndio hilo, tarehe kuzaliwa ndio hiyo. Na sehemu alipozaliwa ni Bon Ivory Coast. Urefu wake ni mita 1.86 na futi 6 na inchi 1. Yeye nafasi yake anacheza kama center back. Klabu aliyoko sasa hivi ni US Monastir, ndio klabu ambayo anaichezea sasa hivi. Klabu hiyo inaitwa kama Union Sportivo Monastirane au USM. Hii inatoka pale nchini Tunisia, imeundwa mwaka 1923, anacheza pale nchini Tunisia. Amechezea klabu ya ASEC Mimosas akiwa kama kijana mdogo, lakini baada ya hapo timu za kubwa amechezea Sewe FC, akachezea Smouha FC, akachezea Oya Sport FC, akachezea FC San Pedro, akachezea AC Vita, na akaja akacheza timu hiyo ya US Monastir ambayo mpaka sasa ndio timu ambayo anaichezea. Timu ya taifa Ivory Coast, amechezea Ivory Coast under 23 mechi 4 na kupata bao moja. Ilikuwa 2014 2015. 2014 amechezea timu ya taifa Ivory Coast mechi moja akafunga bao moja, ilikuwa mwaka 2014. Kwa hiyo hiyo ndo profile ya mchezaji huyu ambao Simba wanamtaka, anaitwa Ousmane Ouattara, Ousmane Ouattara, mchezaji beki kitasa, huyu beki wa kati, ambapo Simba tayari mazungumzo yanaendelea, lakini kwa 90% huenda mchezaji huyo akajiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, kwani tayari vilabu viwili vimekwisha kubaliana kule ambako anatokea mchezaji huyo, ambapo anacheza nchini Tunisia, timu inaitwa US Monastir. Ndo timu ambayo yeye anaichezea, lakini timu zingine amechezea kama Sewe FC, Smouha FC, Oya Sport FC, FC San Pedro, AC Vita ya nchini Kongo, na sasa yupo US Monastir ambapo amecheza michezo 7 na kufunga bao moja. Sasa yuko hapo hapo mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo Simba wanamtaka mchezaji huyo, tusubiri kuona uwezo wake uwanjani. Muda wowote ule atatambulishwa rasmi kwenye klabu ya Simba, na kama Simba wao wenyewe wanasema kila siku anatambulisha mchezaji mpya. Na sasa nafikiri naye atamtambulisha kama watakubaliana. Kwenye mazungumzo wameshakubaliana kati ya klabu na klabu, lakini bado personal terms tunaweza tukaita kati ya mchezaji na klabu, ambapo hizo sasa zinajumuisha pamoja na mshahara, bonus na mambo mengine ya msingi katika klabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri kuona taratibu huu utakuwaje. Endapo tutapata taarifa hiyo kama itatambulishwa rasmi, basi tutakuletea hapa moja kwa moja. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tusubiri wakati mwingine na taarifa zingine ambazo zinatokea. Real Media ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele katika chaneli hii. Asante.